Friji aligandishi.
Eh, aligandishi kabisa.
Kwema, mambo?
Fresh, uko vizuri.
Shwari sana.
Umemshuhudia Young Africans.
Naona hata umefurahi. Na wewe pia umefurahia mechi?
Mechi ilikuwa nzuri.
Nzuri eh? Umeenjoy?
Tuambie sasa wewe kwa upande wako ilikuwa mechi ya aina gani?
Of course ilikuwa mechi nzuri kwa sababu nimeiona ile Yanga sasa rasmi ambayo ilipotea kwa muda mrefu kidogo, na hii ndio Yanga ambayo pengine watu wengi walikuwa wanaitaka kuiona. Ndio Yanga ambayo pengine watu wengi walikuwa wanatamani sana siku moja ije icheze, sio? Kwa sababu nimeshuhudia Yanga iliyopitia misukosuko, Yanga iliyopitia mitetemo, Yanga ambayo mpaka mashabiki wao wenyewe walikuwa wanajiuliza hii ni Yanga inacheza vipi, lakini nimeona Yanga tofauti sana, na Yanga imerudi kwenye ile kipindi cha Sedramovic, gusa achia twende kwao, kwa sababu wanafika sana. Unajua Yanga ya kocha huyu Pedro Goncalves mwanzo walikuwa wanakaa na walikuwa wanacheza low block, yaani hata kukutana na timu ya kawaida bado walikuwa wanajilinda sana, lakini mimi naamini ya kwamba hii Yanga imebadilika kutokana na maboresho yaliyofanyika kwenye benchi la ufundi.
Ujio wa Morin.
Yes, mara baada ya Young Africans viongozi wao kugundua kwamba kocha aliyopo kwa sasa mifumo yake bado kidogo haiendani na wachezaji wao na namna ambavyo wanacheza kimbinu, style of play na wazingua, wamemchukua Abdulhamid Mwalin, na niliwaambia watu tangu Mwalin ametua Yanga kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu mechi waliocheza ya kwanza kabisa chini ya Mwalin ilikuwa ni mechi dhidi ya Tanzania Prisons. Uliona balaa, alipigwa goli tatu hapa, lakini baadaye wakacheza mechi yao na Pamba Jiji wanatipili ndanda kule, wakafanya balaa zito, wamekuja wakacheza na TMA, ukaona ile flow ya Yanga, lakini pia ukaanza kuona ile fluidity, namna ambavyo wachezaji pia wanapishana, namna ambavyo wachezaji wana compose eneo la mwisho, composure hali ya juu sana. Sasa ya leo ni mwendelezo wa kocha Mwalin. So ukiniuliza kwamba Pedro Goncalves ndo kafanya yote haya, nitakwambia big no, kwa sababu mwanzo alikuwa na hii timu na alitoka sare na Mbeya City kama unakumbuka, na ni kwa mbinde sana almanusura apoteze kule Mbeya, lakini baada ya hapo pia alipoteza, alitoka sare mechi takribani nne jumlisha na ile ikawa tano, lakini amekuja Mwalin, tumeona mabadiliko makubwa sana.
Yes.
Inawezekana yeye amekuja kuinject mifumo na utaratibu mpya wa kucheza kwamba Yanga ni timu kubwa, Yanga haipaswi kuanza timu mbalimbali, timu ndogo tu za katikati hizi zinaanza kuizoea. Yanga sio timu ya kuzoewa. Sasa tunaona leo Yanga walivyocheza, namna ambavyo wachezaji wana flow. Allan Okello alikuwa anatumika pembeni, Mwalin amefika, nafikiri ameweza kuzungumza vizuri na kocha Pedro, amekubaliana na sasa hivi anatokea pale katikati, anapiga sana.
Anajua namna ya kumtumia.
Yes, anajua namna ya kutumia inside ten, anapiga sana mapande. Pasi ametoa leo pasi almost kama pasi mbili kama sio tatu. Na niliona pasi ambayo alifunga goli la kwanza ilikuwa ni nani, Pacome Zouzoua, ilikuwa ni pasi yake, lakini pia pasi ya Mohamed Hussein, ile ndio ilikuwa pasi ambayo mimi mpaka sasa hivi nasema ndio pasi bora kwenye ligi
Pacome. Bora.
Nikaona tu mtu kaluka, akaitwa wahudumu, vibe ikaanza, pombe zikamiminika pale huku na huku, ndo naonyeshwa ushindi wa hii gari.
Huwa unamuona ndugu yako akifuatilia ligi gani zaidi ama akibashiri, na wewe unakuwepo anapobashiri?
Yaani huyu huruka yake ni mtu wa kubeti. Kwa hiyo ligi mbalimbali huwa na beti.
Naam, sasa unawaambiaje Watanzania ambao walikuwa hawaamini kama mambo haya ni makubwa yanafanyika na yanawezekana kutoka PMBet?
Kwa kweli mimi mwenyewe nimejionea na nimejiridhisha kabisa, nilikuwa siamini, lakini kupitia hili na kutokana na vibe tuliyoiona alivyoshinda na leo hii nakuja kumpokelea mimi mwenyewe, mimi sina swali lingine.
Draw hii hufanyika kila baada ya wiki 5 na inahusisha michezo yote ya kubashiri inayopatikana kupitia PMBet. Ingia tu pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Kwa kufanya hivyo unaweza kuweka mikeka yako na wewe ukaingia kwenye draw zetu za kushinda Toyota IST kila baada ya wiki 5.
Rasmi ambayo ilipotea kwa muda mrefu kidogo, na hii ndio Yanga ambayo pengine watu wengi walikuwa wanaitaka kuiona. Ndio Yanga ambayo pengine watu wengi walikuwa wanatamani sana siku moja ije icheze, sio? Kwa sababu nimeshuhudia Yanga iliyopitia misukosuko, Yanga iliyopitia mitetemo, Yanga ambayo mpaka mashabiki wao wenyewe walikuwa wanajiuliza hii ni Yanga inacheza vipi, lakini nimeona Yanga tofauti sana, na Yanga imerudi kwenye ile kipindi cha Sead Ramovic, gusa achia twende kwao, kwa sababu wanafika sana. Unajua Yanga ya kocha huyu Pedro Goncalves mwanzo walikuwa wanakaa na walikuwa wanacheza low block, yaani hata kukutana na timu ya kawaida bado walikuwa wanajilinda sana, lakini mimi naamini ya kwamba hii Yanga imebadilika kutokana na maboresho yaliyofanyika kwenye benchi la ufundi.
Ujio wa Morin.
Yes, mara baada ya Young Africans viongozi wao kugundua kwamba kocha aliyopo kwa sasa mifumo yake bado kidogo haiendani na wachezaji wao na namna ambavyo wanacheza kimbinu, style of play na wazingua, wamemchukua Abdulhamid Mwalin, na niliwaambia watu tangu Mwalin ametua Yanga kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu mechi waliocheza ya kwanza kabisa chini ya Mwalin ilikuwa ni mechi dhidi ya Tanzania Prisons. Uliona balaa, alipigwa goli 3 hapa, lakini baadaye wakacheza mechi yao na Pamba Jiji wanatipili ndanda kule, wakafanya balaa zito, wamekuja wakacheza na TMA, ukaona ile flow ya Yanga, lakini pia ukaanza kuona ile fluidity, namna ambavyo wachezaji pia wanapishana, namna ambavyo wachezaji wana compose eneo la mwisho, composure hali ya juu sana. Sasa ya leo ni mwendelezo wa kocha Mwalin. So ukiniuliza kwamba Pedro Goncalves ndo kafanya yote haya, nitakwambia big no, kwa sababu mwanzo alikuwa na hii timu na alitoka sare na Mbeya City kama unakumbuka, na ni kwa mbinde sana almanusura apoteze kule Mbeya, lakini baada ya hapo pia alipoteza, alitoka sare mechi takribani 4 jumlisha na ile ikawa 5, lakini amekuja Mwalin, tumeona mabadiliko makubwa sana.
Yes.
Inawezekana yeye amekuja kuinject mifumo na utaratibu mpya wa kucheza kwamba Yanga ni timu kubwa, Yanga haipaswi kuanza timu mbalimbali, timu ndogo tu za katikati hizi zinaanza kuizoea. Yanga sio timu ya kuzoewa. Sasa tunaona leo Yanga walivyocheza, namna ambavyo wachezaji wana flow. Allan Okello alikuwa anatumika pembeni, Mwalin amefika, nafikiri ameweza kuzungumza vizuri na kocha Pedro, amekubaliana na sasa hivi anatokea pale katikati, anapiga sana.
Anajua namna ya kumtumia.
Yes, anajua namna ya kutumia inside 10, anapiga sana mapande. Pasi ametoa leo pasi almost kama pasi mbili kama sio tatu. Na niliona pasi ambayo alifunga goli la kwanza ilikuwa ni nani? Pacome Zouzoua, ilikuwa ni pasi yake. Lakini pia pasi ya Mohamed Hussein, ile ndio ilikuwa pasi ambayo mimi mpaka sasa hivi nasema ndio pasi bora kwenye ligi kuu mpaka sasa. Kuna watu wanaweza wakamind wakasema friji bovu vipi? Ni ukweli usiopingika. Nimewahi kushuhudia mpira misimu miwili mitatu, lakini hakuna pasi iliyopigwa ya namna hii na Allan Okello. Alipiga inaitwa pinpoint pass, ambayo ni pasi elekezi, lakini ni pasi kifinyio. Unajua pasi kifinyio? Pasi nifinyie kwa ndani. Uogopi?
Nifinyie kwa ndani.
Pigwa pasi fulani nifinyie kwa ndani. Alafu namkuta Mohamed Hussein Shabalala anaizungusha moja kwa moja. Sasa ile aliyofanya Zimbwe wanafanya kina Nuno Mendes wa PSG, sawa sawa, wanafanya mabeki wa Ulaya Ulaya. Tunapata vizuri. So to me nafikiri ni bonge moja la mechi. Okello amepiga bonge la pasi hiyo elekezi, lakini Mohamed Hussein Shabalala mchezaji ambaye kwa sasa watu kama vile wanamchukulia chukulia poa, lakini anaonyesha thamani yake. Watu wameweza kumzoea, lakini anaonyesha ukubwa wake. Niambie beki gani wa kushoto aliyefunga goli la vile mara ya mwisho lini na ni wapi? Niambie. Lakini pia niambie hata kiungo gani au winga gani aliyopokea pasi ile ya Okello na akaunganisha moja kwa moja kwa siku za hivi karibuni ikawa goli, ni lini? Kwa hiyo Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior klasi yake bado iko pale, anapaswa kuendelea kupewa heshima kwa sababu anaonyesha ukubwa na ukomavu wake kwamba yuko Yanga, hasikilizi maneno ya nje, anapiga kazi. Pacome Zouzoua amepiga goli mbili.
Match.
Nani?
Man of the match.
Pacome. Pacome Zouzoua amepiga goli zake mbili. Of course hapa katikati Pacome alikuwa anachemea na watu wakasema Pacome kama anaisha hivi, lakini kutokana na majeraha aliyopata leo kafunga goli zuri na goli la pili pia akafunga vizuri, magoli yake mawili yote, kwa maana kwamba leo alideserve kuwa man of the match. Alikuwa anachezesha timu na timu ilikuwa inacheza juu muda wote, high pressing, tight marking, hawakuachia nafasi ya kucheza, hawakuachia nafasi ya kupumua. Yani kama ni mgonjwa haachii nafasi ya kupumua, analishwa na mashine na mipira. So Young Africans leo wamekuwa bora sana. Prince Mpumelelo Dube anafunga na yeye magoli mawili siku hii hapa ya leo. What a player! Lakini kichwa alilofunga ndio goli ambalo mimi pengine naweza kusema ni goli bora. Goli lake la kwanza alilofunga ilikuwa goli bora sana, kichwa mchuchumio. Lakini angalia pia kazi aliyofanya Zimbwe, jumla ukijumlisha unapata jumla ya goli ngapi? Goli 6. Mbeya City wanaondoka vichwa chini. So wanapaswa kuheshimu Yanga, they have to put some respect wanapocheza na Yanga wanapaswa.
Nikaona tu mtu kaluka, akaitwa wahudumu, vibe ikaanza, pombe zikamiminika pale huku na huku, ndo naonyeshwa ushindi wa hii gari.
Huwa unamuona ndugu yako akifuatilia ligi gani zaidi ama akibashiri, na wewe unakuwepo anapobashiri?
Yaani huyu huruka yake ni mtu wa kubeti. Kwa hiyo ligi mbalimbali huwa anabeti.
Naam, sasa unawaambiaje Watanzania ambao walikuwa hawaamini kama mambo haya ni makubwa yanafanyika na yanawezekana kutoka PMBet?
Kwa kweli mimi mwenyewe nimejionea na nimejiridhisha kabisa, nilikuwa siamini, lakini kupitia hili na kutokana na vibe tuliyoiona alivyoshinda na leo hii nakuja kumpokelea mimi mwenyewe, mimi sina swali lingine.
Draw hii hufanyika kila baada ya wiki 5 na inahusisha michezo yote ya kubashiri inayopatikana kupitia PMBet. Ingia tu pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Kwa kufanya hivyo unaweza kuweka mikeka yako na wewe ukaingia kwenye draw zetu za kushinda Toyota IST kila baada ya wiki 5.